Naam, nikukaribishe mwana spoti kindakindaki popote pale ulipo ukiendelea kuangalia Jamvi Online TV, nikwambie huu ni wasaa wa kispoti. Tunakwenda kuangazia masuala mazima ya kimichezo, na kama unavyotambua sasa hivi tupo katika lile vuguvugu la mwanasoka kutoka Tanzania, namzungumzia Mbwana Ali Samatta ambaye hivi karibuni usiku wa kuamkia leo basi ameweza kutangazwa kuwa mchezaji wa klabu ya Aston Villa kutoka pale nchini Uingereza. Na hii ndio habari kubwa ambayo dunia inaizungumza kwa sasa hivi, ukiacha Uingereza peke yake na Tanzania, Afrika na barani Ulaya. Sasa hivi habari kubwa ni uhamisho wa Mbwana Ali Samatta. Mimi mwanaspoti wako naitwa Kasidi Fulgence na ndani ya studio nipo na mwenzangu, si nitakuwa peke yangu, niseme asante sana na karibu Sempa.
Asante sana, asante sana.
Na najua umevaa vizuri kabisa kiatu cha kuzungumzia uhamisho wa Samatta.
Ni shangwe kwa kweli, kwa kweli ni furaha kwa nchi yetu, ni furaha kwa Waafrika wenzetu, lakini ni furaha kwa dunia nzima kuweza kuona Mtanzania anaingia katika miguu ya EPL usiku wa kuamkia leo, Mbwana Samatta.
kabisa Mbwana Ali Samatta tunamzungumzia leo katika kipindi chetu. Basi moja kwa moja tuanze na tuangalie namna gani ambavyo uhamisho wake ulianza, hatua gani? Wewe uligundua vipi Mbwana Ali Samatta anakwenda Aston Villa?
Mimi nimefuatilia katika vyanzo vya habari mbalimbali kwa maana ya media, lakini kikubwa kilikuwa ni namna ambavyo uhamisho wake umekuwa kidogo unaleta kusuasua. Sikuwa nimeelewa sababu, lakini baadaye ilionekana sababu iliyokuwa inafanya uhamisho kusuasua baada ya baadhi ya watu kuwa wanazungumza haya, wengine wanazungumza yale, lakini hatimaye FA wao waliweza kuweka wazi ni nini
kinatakiwa ili Mbwana Ali Samatta aweze kutua katika viunga vya Aston Villa.
Naam.
Na labda tuangalie kwa haraka haraka sana changamoto ambazo FA waliziweka mezani zilikuwa ni nini?
Cha kwanza ni kwamba nchi yetu kama unavyojua Tanzania
katika viwango Naam.
katika viwango vya soka. Kwa mujibu wa FIFA nchi yetu ni ya 134, 134, ambacho hicho sio kigezo katika ligi ya EPL, ligi ya Uingereza, kwamba kigezo cha wao wanahitaji nchi ambayo iko chini au iko ndani ya 50 bora, ambayo iko katika viwango vya 50 bora, lakini nchi yetu iko nyuma zaidi 134. Hiyo ilikuwa ni kikwazo cha kwanza kwa Mbwana Samatta kuingia EPL.
Sasa nini kimeweza kuweka hili swala sawa na hatimaye tumeweza kumuona akiingia?
Nafikiri wameangalia vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza ni miaka aliyokuwa au aliyoishi Uingereza, amini Ulaya, Kwa maana amekaa Belgium na amecheza ligi ya pale.
Belgium.
Lakini cha pili ni mechi alizocheza, contribution ya mchezaji katika mechi alizocheza katika Genk huko Ubelgiji. Lakini cha tatu ni mchezaji kuwa amecheza mataifa makubwa, amini ya mashindano makubwa ya kimataifa, amecheza UEFA, amecheza Europa. Kwa hiyo hivyo vitatu vinakuwa ni vigezo muhimu vya kumwezesha kuingia, ingawa nchi yake haisapoti katika kiwango cha 50.
cha kumwezesha yeye kuingia EPL. Na tukiangalia sasa hizo mechi ambazo amecheza katika michezo ya kimataifa, umezungumzia UEFA lakini pia Europa.
Naam.
Statistics zake ndizo zinazozungumza au ni kwa kuwa tu amecheza?
Hapana, yeye kinachomwezesha kuingia pale ni statistics zake, kwamba mchezaji ameingia katika mashindano makubwa, amefanya nini? Kwa mfano, Mbwana amecheza mechi zote 6 za Genk katika UEFA. Na amefanya kitu, amewafunga hadi ndugu zetu wa Liverpool.
Ndio.
Kwa maana hiyo, kwa mimi au kwa watu wote tunatazama kwamba statistics au kitu alichokifanya mchezaji, mchango wa mchezaji katika mafanikio ya timu yanamwezesha kufuzu kuingia katika
Na ni kwa mara ya kwanza kabisa anakwenda kuingia kwenye michuano ya UEFA na anamaliza hatua ya makundi akiwa na goli 6.
Naam, hicho ni kitu kikubwa kama ulivyosema. Mchezaji anaingia mashindano ya UEFA kwa mara ya kwanza na anatoka na magoli na idadi kubwa ya magoli, anawazidi wachezaji wengine kutoka FC Bruges, Napoli. Kuna wachezaji ambao wameingia mara nyingi katika UEFA lakini bado hawajaweza kufikia idadi hiyo ya magoli.
Na unafikiri wakati ukiingia katika zile social network za Aston Villa, hatua ya kwanza kabisa wale watu wadondozi wa mambo walianza kuliona lile goli la Samatta Akiwa anaifunga Liverpool, wakawa wameweka katika mfumo fulani kama kibonzo hivi.
Na
Ile clip wakati inaonekana, wewe uliweza kuhisi kwamba kuna ujio wa Samatta ndani ya Aston Villa?
Mwanzo nilikuwa sijaelewa, ila lile goli nililielewa kwamba aliyefanya kitu hiki ni mtu fulani, ni mwananchi mwenzangu wa Tanzania.
Ni mtu fulani.
Lakini baada ya kuwa wameficha ficha kwa kutumia hizo katuni na nini, watu wengi hawakuelewa, lakini nilijua binafsi kwamba lile goli amefunga mtu fulani, lakini hicho hakikuwa kiashirio tosha kwamba Samatta anakuja pale Aston Villa. Lakini baada ya kuweka mambo wazi, sasa tunajiridhisha kwamba Mtanzania mwenzetu anaingia katika EPL kwa kishindo sasa.
Okay, vizuri. Wakati vuguvugu la dirisha la uhamisho wa wachezaji Uingereza linakaribia kufunguliwa, vilabu vingi sana vilionekana kumtolea macho Mbwana Ali Samatta, na wakiwemo Leicester City walikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimemtupia jicho, lakini pia tunaona watu kama
Naam. Vilabu vingi Leicester City walifanya hivyo, Bournemouth, naam.
Crystal Palace, Bournemouth, Lakini turudi katika pointi ya Aston Villa. Unadhani kuviacha vilabu vingine kama Leicester na Aston Villa na hizi nyingine ni sahihi yeye kuchagua kwenda Aston Villa?
Mchezaji ana maamuzi, lakini pia nafikiri kuna hali anazoziangalia yeye kwamba Mbwana Samatta anataka kucheza sasa hivi, pamoja na kwamba ni fahari kucheza katika ligi ya Uingereza kwa sababu hakuna Mtanzania yeyote ambaye amewahi kucheza ligi ile. Ni fahari kwake, lakini pamoja na ufahari huo bado anahitaji game time, anahitaji apate muda na fursa ya kucheza. Sasa ametazama nafikiri katika mahesabu yake kwamba angalau Aston Villa atapata game time ili ule uwezekano wa yeye kubaki mchezoni, kubaki anacheza, kupata fursa ya kucheza mechi nyingi, huo uwezekano huo unabaki pale pale. Ukitazama Aston Villa kuna washambuliaji wanne karibu ambao nao wanacheza vizuri, ingawa sasa kwa statistics inaonyesha hawaperform sana kwa sababu klabu inaelekea chini. Kuna Trezeguet, kuna El Ghazi, kuna Jack, wote wanapata nafasi ya kucheza. Lakini Samatta nafikiri amepitisha macho pale, kamera yake imeonyesha hapa naweza nikapata fursa ya kuweza kuonyesha uwezo wangu.
Uwezo wao.
Kwa hiyo ni bora ni saini pale ili nipate game time ya kuweza kuonyesha uwezo wangu.
Na unadhani tukizungumzia mafanikio ya Mbwana Ali Samatta akiwa na Genk, ameweza kutoa kombe la ligi na pia ameweza kuibuka kama mfungaji bora akiwa anacheza msimu wa pili katika ligi ya Ubelgiji.
Na.
Lakini tukizungumzia wiki iliyopita ametoka kutoa kombe la Super Cup.
Yeah.
Unadhani haya mafanikio yalikuwa yanamfanya Samatta ajione yeye sio mchezaji wa kariba ya Genk tena, au Genk ndio ilikuwa inamhitaji zaidi Samatta kuliko yeye anavyohitaji?
Hapana, mi nafikiri ni kutafuta changamoto mpya. Unajua unavyoweza kupata muda wa kucheza nchi fulani na ukafungua madirisha yako ukaona kwamba kuna uwezekano wa kuweza kutengeneza kufuata changamoto mpya ili udhihirishe kwamba uwezo wako sio wa kubahatisha tena.
Ukubwa wako.
Uwezo wako au ukubwa wako sio mdogo. Lazima atafute changamoto nyingine ili aweze kuthibitishia ulimwengu kwamba mimi ndiye Samatta mliyekuwa mnanisikia sehemu hii na sasa hivi niko sehemu nyingine nafanya kitu kikubwa zaidi ya kile. Nafikiri ndicho hicho.
Tuzungumzie sasa katika maisha mapya ya Mbwana Ali Samatta ndani ya Aston Villa.
Naam.
Tuzungumze kitechnical kabisa. Tukikiangalia kikosi cha Aston Villa kwa namna ambavyo kilianza msimu wa 2019 2020. Tuliona walikuwa na performance kubwa sana na ilikuwa ni moja kati ya timu ambayo vigogo walikuwa wanahofia namna ya kucheza ndani ya Villa Park.
Kweli.
Lakini sasa hivi tunaona wana drop. Je, ujio wa Samatta unaweza ukaleta mafanikio ya mabadiliko ndani ya Aston Villa na ndani ya kikosi cha Aston Villa?
Hayo ndiyo matarajio yetu tulio wengi wapenda soka na wadau wa soka kwa Tanzania na sehemu nyingine. Nafikiri kocha wa Aston Villa aliweka wazi kipindi fulani kwamba mimi Samatta sio chaguo langu sana. Lakini baada ya kuona hali inavyoendelea katika striking force ya Aston Villa, wakina El Ghazi kwa mfano mpaka sasa hivi ana magoli 4 na assist 4 tu katika msimu mzima, pamoja na Trezeguet naye ana magoli 4 nafikiri, kitu kama hicho. Kwa hiyo hicho kitu kinampunguzia matumaini kocha kwamba bado nahitaji kuongeza nguvu zaidi katika eneo hili la ushambulizi. Hii yote ni kujitahidi kuona timu haishuki daraja, kwa sababu kama unajua Aston Villa ni timu imo katika timu tatu za chini zilizoko mkiani kuelekea kushuka. Kwa
Na hapo ndo nilikuwa napataka zaidi.
hiyo ni kazi kubwa ambayo Samatta atabebeshwa.
Kwa sababu kama hawa watu hawakuweza kufanya vitu vikubwa, maana yake kumsajili Samatta ni kumkabidhi fuko la misumari sasa, kwamba wewe ndio utafanya dunk work kama striker ili kuinusuru klabu yetu kutoka kushuka daraja.
Kutoshuka daraja.
Naam.
Na unafikiri ataweza? Maanake hapo ndo pagumu zaidi kwamba wamemleta kuinusuru Aston Villa na Aston Villa inataka iendelee kuwepo EPL.
Ya. Naam. Naam.
Je, nini kitatokea?
Mi nafikiri Samatta kama mzoefu na tunavyoweza kumuona akipambana katika klabu bingwa barani Ulaya, tunamuona alivyocheza UEFA, I mean Europa, tumemwangalia kwenye club KRC Genk, anapambana kuhakikisha anainusuru timu au anafanya kitu fulani au anaonyesha mchango wake katika timu.
KRC Genk.
Mimi naamini kwa kuja kwake Aston Villa atafanya kitu kikubwa na pengine atainusuru klabu kuweza katika shimo la kushuka daraja.
Nazungumza hili kwa sababu kama unavyotambua EPL ni ligi ambayo vilabu vyake vina mabeki korofi, eh? Na ni mabeki wabishi kweli kweli.
Naam.
Ataweza kuhimili mikiki ya mtu kama Van Dijk? Tuache ile ya UEFA, tunakuja hapa kwenye ligi. Bado Liverpool wako na moto wao, lakini kuja kuangalia mabeki kama wa Leicester, mabeki kama wa Manchester City United, ataweza kweli kuingia kwenye nyavu kwenye miamba kama hii?
Mchezo wa mpira wa miguu ni nafasi zinazotengenezwa na uwezo wa kutumia zile nafasi. Tumeona hao unaowasema wanaweza kukaba au mabeki wanaweza kuzuia, wamekuwa wakifungwa pia katika mechi mbalimbali. Kwa maana hiyo ni nafasi tu zinazoweza kuwa zimetengenezwa na uwezo wa mchezaji kuzikonvert zile nafasi kuwa magoli. Samatta namwamini katika finishing, Samatta namwamini katika kuwatoroka mabeki na kutengeneza nafasi. Pengine tumpe chance anavyoingia hapa, ataweza kutupruvia hicho kitu kwamba anaweza kufanya hicho kitu. Mimi binafsi naamini Samatta anaweza kufanya kitu hicho.
Unafikiri kuwepo kwa Samatta katika ligi ya EPL kunaiweka wapi Tanzania, ukizingatia katika swala zima la ranks ya FIFA tuko 100 na kitu?
134. Kuna umuhimu wa taifa kama taifa kureview mikakati yetu hasa hasa katika mechi ambazo zinasimamiwa na FIFA. Unajua tunapokuwa tunacheza mechi ambayo inasimamiwa na FIFA, lazima tuna kila sababu ya kuhakikisha hizo mechi tunazitumia vizuri, kwa sababu hiyo ndio fursa pekee inayoweza kutufanya wachezaji wetu waonekane na waweze kupata fursa ya kwenda nje kucheza. Moja ya vikwazo vilivyokuwa vinamzuia Samatta ni nchi yetu kuwa katika rank ndogo kutoka katika rank za FIFA 134, na ligi ya Uingereza inataka watu ambao wako katika 50, nchi zilizo katika 50 na kushuka chini.
Viwango vya 50 bora
Sasa katika viwango hivyo tulikuwa hatumo obvious. Ni swala tu pekee la yeye Samatta kuwa alipambana kwa namna nyingine.
kwa jasho lake na maarifa yake.
Kwa hiyo tuna kazi kama taifa, tuna kazi kama TFF, tuna kazi kama wadau kuhakikisha tuna review ili michezo yoyote inayohusisha FIFA tuwe tunaitilia maanani na tunaitumia vizuri ili tutengeneze fursa, wigo mpana wa wachezaji wetu kuweza kuonekana na kupata fursa ya kucheza nje.
Haraka haraka sana kama dakika 3 hivi, tuangalie statistiki za Mbwana Ali Samatta ziko vipi kiujumla?
Mbwana Samatta ana mafanikio makubwa. Kwanza amecheza UEFA. Kwa maana hiyo ni mafanikio kwanza kwa mchezaji kutoka Tanzania, lakini kama mchezaji wa klabu ya Genk. Kitu cha pili, Samatta ameweza kufunga magoli 6 katika michezo aliyoicheza ya UEFA. Statistics hizi zinamruhusu Samatta kuwa katika wachezaji bora, wachezaji muhimu kweli. Ukiangalia hata kwenye listi ya wachezaji 30 bora waliokuwa wametajwa kugombea tuzo ya mwanasoka bora Afrika, alikuwemo na ameingia katika top 20, ingawa hakuweza kufanikiwa kuja juu zaidi. Kwa sisi au kwa mimi au kama taifa, tunasema hizo statistics zinatosha kabisa kumfanya mchezaji kuonekana katika ligi ya EPL. Ingawa bado ana kazi kubwa ya kuhakikisha anapandisha grafu yake kuwa katika level za kimataifa ili kutufungulia milango wachezaji wetu wengine wa Tanzania kuweza kuonekana zaidi.
Milango. Tukomee hapo.
Naam.
Unafikiri mchezo wa kwanza ambao Mbwana Ali Samatta leo wanacheza, leo Aston Villa wanacheza Watford.
Wanacheza dhidi ya Watford.
Aha. Kwa maana hiyo tutatarajia kumuona mchezo baada ya huu wa leo.
Ya.
Okay, unazungumza nini kuhusiana na mchezo ambao unakuja dhidi ya timu nyingine?
Na kwanza kwa mchezo wa leo inaonyesha Samatta hataweza kupata fursa ya kucheza. Wanakuwa nyumbani wakiikaribisha Bournemouth ambayo nayo inachechemea katika ligi.
Wako wote mkiani.
Ya, wako wote mkiani huku.
Okay.
Kwa hiyo ni nafasi ambayo Aston Villa anatakiwa apambane kwa sababu objective alionayo sasa hivi ni kuhakikisha hashuki daraja. Kwa hiyo katika hiyo mechi ya kwanza dhidi ya Watford anatakiwa apambane ili aweze kupata hizi alama tatu mbele yake. Lakini mechi ya pili ambayo labda pengine tunamtarajia Samatta ataonekana sasa ni dhidi ya Bournemouth ambayo itakuwa tarehe 1 mwezi wa pili, kitu kama hicho. Tunatarajia Samatta ataonekana sasa katika akianza kuonyesha cheche zake katika ligi ya EPL.
Akianza kuonyesha cheche zake.
Kwa hiyo tunamuombea aonyeshe cheche ili tuweze kuona kama tunasonga mbele katika soka letu la Tanzania.
Unaamini siku ataweka kambani?
Tunamuombea, naamini ataweka kambani kwa uwezo wake aweze.
Na kwa mfano Samatta anapiga goli, wewe ni upande wa Manchester, utasema wewe ni timu Samago au wewe ni nani?
Mimi nitamsifia mchezaji kwa kile alichokifanya, pamoja na kwamba hapana,
Sio kwamba utamchagua Samatta kwa sababu ni Mtanzania mwenzako.
si ndio kwamba kwa kuwa amefanya kitu kizuri, uzalendo kwanza, kwa sababu Samatta mpaka sasa hivi anaingia EPL, hajacheza mechi moja, ana magoli 0, ana assist 0, lakini Lingard yuko Manchester United amecheza mechi 18, ana magoli 0, ana assist 0.
Uzalendo kwanza.
Unaona?
Mbwembwe hizo za mchambuzi wangu ndani ya studio hapa, na naamini huko uliko mtazamaji unaendelea kufurahia kipindi chetu, lakini wakati nao ni ukuta, siwezi kubishana nao.
Ndio.
Niseme tu kwamba mwisho wa kipindi hiki kizuri kabisa cha leo na ndio mwanzo wa kipindi kingine kipya, na niseme tu kwamba bado tutaendelea kukuletea habari mbalimbali kwa kumfuatilia kwa ukaribu zaidi Mbwana Ali Samatta kwa kile ambacho atakuwa anakifanya kwa maandalizi yake ya wiki nzima baada ya kujiunga rasmi kabisa na wasukuma ndinga wa pale Aston Villa. Nikukaribishe sana Henry Sempa, neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu, alafu mimi niage.
Nashukuru sana. Kwa nimetazama walivyokuwa wanamkaribisha Samatta, wameandika karibu Samatta.
Hashtag moja kubwa.
Ya, hashtag moja kubwa kwa Samatta na kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tusikose kumuunga mkono Mbwana Ali Samatta ili aweze kufanikiwa katika jukumu lake aliloingia nalo. Mimi namuunga mkono. Wewe je?
Pamoja sana, naamini umetolewa. Mimi naitwa Kasidi Fulgence, mwana michezo wako. Ni kuage kwa sasa, na nimshukuru pia kameramani wangu pamoja na director wangu Frank Victor. Nikutakie.